Kubwa kuliko namshukuru Mungu sana. Swala ni unapolia unaamua kupotea au unalia na bado unaendelea mbele. Soma Ibrania 5.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema, yeye siku hizo za mwili wake, hizo za mwili wake, za mwili wake
Siku gani? Za kwani umeambiwa siku wakati wa anauawa? Siku za mwili wake.
alimtolea yule awezaye kumwokoa
Alimtolea yule awezaye kumwokoa
na kumtoa katika mauti,
na kumtoa katika mauti.
maombi na dua pamoja na kulia sana.
Maombi na dua pamoja na kulia sana, siku za uhai za maisha yake. Na hapa najaribu kukwambia sababu ya Yesu kulialia wakati wote. Ukija kuwa na ubinadamu huu uliomo ndani yangu, umoyo uliomo ndani yangu, hautakuja uone sababu za kucheka cheka. Daima furaha yako itakuwa ikiwa nitamtoa mtu kwenye mateso. Hautakuja uone. Sikia my dear, tunalia tukiwa tumeumia. Mtu akamwambia sasa Yesu alikuwa analia nini? Aina ya matusi aliyokuwa anatokana kila siku yalikuwa anafanya alie. Mbili, vizazi na jamii mbalimbali anazoziona zinateseka, wanaonewa, wanakaliwa, wanaumizwa. Pointi kwa 35, kafupi hivi 35, lakini anzia 34.
Yohana Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa 34 anasema, akasema, mmemweka wapi?
Ndio.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Yesu.
Yesu akalia machozi.
Alafu endelea 36.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Bwana Yesu asifiwe. Lazaro amefariki. Yesu alipofika pale alicheka. Kwa sababu nina uwezo wa kumuinua, alicheka. Machozi na kulia kunaweza kukawa kunapandisha hisia za uwezo unaostahili kuwa nao. Sasa watu wa Biblia walipoumia hawakuwa wanacheka. Fungua hiyo Yohana, fungua Yohana. Hawakuwa wanacheka cheka. Yohana 11, asiwadanganye mtu. After all, nataka ufahamu, imani haina wakati wa kucheka duniani. Imani haina wakati ambao waliokuwa nayo walikuwa na wakati wa kucheka. Imani imejaa kulia na kuumia, kwa sababu katika kulia na kuumia adui hujua kwamba huyu mtu kuna kitu kinamuuma na kuna jambo anafikiria kufanya na kuna jambo anahangaikia kulifanya. Kulia kuna kuacha kwenye fikra za wakati wote, au kumia au huzuni inakuacha kwenye fikra za wakati wote ambazo mtu wa aina yote anatafuta, ikiwezekana mimi nimuombee nini, nimsaidie nini, lakini lazima ikiwezekana Mungu atokeze ile faraja. Kulia au kuumia kunakupa ni challenge ya kwamba sitalala, havitalika, havitanyweka mpaka nimepata suluhisho la jambo hili. Lakini ukianza kucheka cheka unakutana na watu ambao wanaanza kusema bila shaka ameona kawaida tu. Mnaanza kuishi kawaida, mtapotezea, na mwisho wa siku na mwingine ataumizwa, mtapotezea. Mwisho wa siku mwingine ataumizwa, mtapotezea. Huo ni unyumbu, huo ni wenda wazimu. Aliyeanza imani, mwenye imani ni Yesu. Hebu soma Ibrania 5 mstari wa 7. Kwambie tu mimi hata ninapocheka nacheka ili tuwekane sawa, wewe ubebe roho niliyo nayo. Otherwise kilio, huzuni, maumivu vinasukuma nione sijafanya nililotakiwa kufanya. Kilio, huzuni, masikitiko ni kitu ambacho baba yangu aliishi nacho miaka yote aliyoishi duniani. Alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mahali alipotakiwa kulia kwa kupata hasara ya kupoteza kitu fulani au mtu fulani, alilia, na kule kulia kulivuta hisia na huruma za Mungu ziliumbika ndani yake. Kilifanyika kitu. Lakini inawezekana tukibaki kwenye tafakari ya aina moja, Mungu ataleta huruma na mamlaka na uwezo tuliotakiwa kuwa nao. Mimi tukiniona nacheka, wewe jua nalia. Na kwa bahati mbaya mara nyingi ukiniona nimejitenga, wewe jua nalia.
Silii kwa sababu haya, nilikuwa nalia hivyo hata kule nyuma. Na moja kilio ambacho huwa nalia, naambia Mungu, sitakuwa nimeshindwa. Inawezekana mbinu, kanuni, taratibu zangu hazitazaa kilichotakiwa. Na kunakuwa na wakati ambapo kilio kikizidi kwenye moyo, huwa sipendi kukificha. Penda ningelia popote, hata kama utajua huyu si mwanaume, lakini not kaliri jambo hili. Mtu mwenye akili timamu kama anaumia ulia, kwa sababu kulia kunaamsha hisia za kutaka kuchukua hatua stahiki kuliko kuchekacheka. Ndio maana imeandikwa, moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa sherehe. Unafikiri ukiwa mahali watu wanalia hutalia? Ukiwa mahali watu wanalia kwa hisia wameumia, unafikiri hutalia? Ukiambiwa moyo wake umo, sio mwili wake. Tumia hii lugha mnayojua, moyo ni tofauti na mwili. Moyo wake mwenye hekima uko nyumbani mwa matanga. Mawazo, moyo ule wa ndani unaojua wewe, uko nyumbani mwa wanaolia muda wote. Kwa hivyo mimi niko kati, nyie nawapenda, na wanaoteseka wasio na kuwasaidia nawapenda, mpaka wakati mwingine nashinda kuchagua. Wakati naona nyie mlitosha, mnaweza mkaendelea peke yenu. Ningehangaika na wale ambao, kuna posti niliposti jana au juzi, nikasema ikiwa nitashindwa kuwaokoa wanaoteseka, ni afadhali nikaishi nao. Pale nilifafanua nikasema, kama watu walioonewa magerezani nitashindwa mimi kufanya kila niwezalo niwatoe mle, ni afadhali nikaishi nao. Kwa hiyo mimi binafsi nakuaga kati, yani hawa wananihitaji, naweza nikatengeneza kizazi zaidi cha kuokoa watu. Yani moja ya kitu ambacho nakaaga mimi mbele yenu hapa, nakaa mbele ya kizazi kitakachonisaidia kuokoa. Maana ya mimi kuwa mbele yenu sio nyie kuniona baba yuko pale mbele. Maana mimi kuwa mbele yenu ni kuhakikisha nyie hamu yangu ya kuokoa watu fulani, nasema sisi ndo tutafanya kwa niaba ya baba, sisi tutafanya pamoja na baba. Otherwise nisipoona mnahangaika. Kuna wakati mwingine naona wewe kweli unalia, lakini unakula vitu fulani vinaeleweka. Kuna watu fulani kule gerezani hawana kosa lolote, wanalia usiku, wanalia mchana.